Na burudani. Baada ya kufungwa bao 2-0 na mabingwa watetezi timu ya Yanga, kocha wa Kagera Sugar Mohamed Richard maarufu kama Adolf amesema timu yake ina matatizo. Kocha huyo aliyeiongoza kwa michezo mitatu tangu kuondoka kwa kocha aliyekuwa akifundisha Mbwana Makata amesema kuna kukosa umakini katika timu, mambo ambayo atayarekebisha. Mwanahabari wetu Robert Kakwesi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni bao la pili la timu ya Yanga katika mchezo wake na timu ya Kagera Sugar uliochezwa kwenye uwanja wa Mwinyi mjini Tabora.
Kwenye umakini wakati wa kuzuia. Vijana wazuri wanaweza kucheza, lakini tuna ukosefu wa hapo, tuna matatizo hayo. Na ukiangalia mechi mbili hizi, mechi tatu, mimi nimeona mechi tatu za hii timu. Mechi moja nimeona Tanga na Coast, mechi mbili nimeona ya Mtibwa na hii ya leo ya Yanga ambayo mimi nikiwa kama coach kwenye hii timu, si ndio? Kuna matatizo. Sasa bahati nzuri tu ni kwamba kuna muda wa kupumzika, turekebisha haya mambo. Kitu kikubwa zaidi ni kwamba mimi kama coach naridhika, wamejitahidi, wamefanya vizuri, lakini tumefanya makosa mengi huku nyuma, ndio maana tumefungwa.
Kocha wa Yanga akizungumzia mchezo huo amesema kutokana na hali ya uwanja walazimika kubadili uchezaji wao huku akiridhika na ushindi aliyoupata.
Play good football the way we want to play and the way we are used to play on this kind of pitches. And it is a pity, but it is not in another way. And the players, they have to change their attitude. They have to change the way they want to play. You have to play faster the long ball. You have to play faster forwards, and you have to support and go for the second goal. But in general, I think I'm very happy with the 2-0 victory. But we could have scored 4 or 5 goals. We have wasted again some chances.
Timu ya Kagera Sugar tangu ianze kutumia uwanja wa Mwinyi kama uwanja wake wa nyumbani haijawahi kuonja utamu wa ushindi, mbaya zaidi haijafunga bao hata moja. Robert Kakwesi, Star.